Kama ile kwenye anaishi anaongea vibaya, pia mtu yani akikuwa mkubwa atakuwa na tabia zile zile anazoziiga yani.
Naam.
Hasa katika heshima tumesema kweli, yani heshima lazima ni mwenendo wako, unavyojibeba, unavyovaa, unavyoongea.
Naam.
Maanake huwezi kuheshimu mwenzako kama mwenyewe huwezi kujiheshimu.
Haujiheshimu. Naam.
Hasa hii heshima inampasa ipatiwe nani? Maanake wengine wanasemaga ni kama wewe yani siwezi kuheshimu wewe nani wangu yani. Hasa hii heshima inapatiwa nani haswa?
Sizama sasa kuhusu heshima ile. Heshima ni wajibu kwa kila kiumbe, ukawa mke wala mume, na mtu wowote hapa duniani yabidi nini aheshimiwe, asiwe baba yako, asiwe mama yako, asiwe ndugu yako, yani jamii ya watu yabidi nini kuheshimiwa. Sababu mtu kama unaheshimiwa leo, kama hukuheshimu ule, hata baba yako huwezi ukamheshimu. Lakini maana kila mtu anataka nafasi yake, haiko asema unajishukisha kama wewe ndio unakuwa sijui mjinga wake. No, ni haki ya binadamu mbele ya binadamu wenzie, yani ni kuheshimiana. Na ile heshima haina mtu unatizamia sema huyu ndo nitamheshimu sababu ndo baba kanizaa na huyu ndo mama kanizaa, lakini yule simjue. La, kama haukuheshimu vile, maana hata baba yako na mama yako hawaheshimu.
Kweli. Jinsi gani lakini ni kwa maoni yako unaweza kumheshimu mamako ama mzazi?
No.
Jinsi gani ambayo ni njia ambazo unaweza kusema kweli hii njia ambayo uko nayo unamheshimu mzazi wako njia gani?
Njia ya kuonesha kama unamheshimu mzazi wako, ya kwanza wewe ujijue kama mimi huyu ndo mzazi kanizaa. Ile ni ya kwanza. Ya pili, umtii na maombi yote atakayotaka kwako, sababu yeye kama ni mama alikuvumilia miezi 9 ndani ya tumbo lako, kisha ukatoka miaka miezi sijue almuhimu ya tabu na tabu, mpaka leo unatembea unaanza sijue kwenda shuleni, basi inakubidi ni umheshimu mama yule. Utamheshimia kivipi? Wito wake, ombi lake, liwe libaya lizuri, kwako litakuwa tu ni lizuri, sababu ni mama au ni baba.
Ala, kidogo hapo kwa baya na zuri yani kidogo ungetoa mfano manake yani kama mzazi anakwambia labda aha.
Usiende mbali, nitakupa juu kama mimi natoa ninayo.
Okay, siendi mbali. Aha.
Mbaya kivipi? Mama kanizaa mimi eh? Hata nakuwa mkubwa namna gani na mvi sijui ndevu kibao, mama kanizaa ni mama alinizaa na heshima nampa. Sasa problemu itakuwa namna gani? Sasa vile mama anaambia mtoto wangu Idris, sasa unaona mke wako yule bwana, ebo mimi simtaki bila kosa.
Aha.
Si ni mbaya ile?
Ni mbaya kabisa manake.
Ndio kama ulisikia alisema mbaya na nzuri.
Aha.
Basi ile ni mfano wa mbaya, miongoni mwa mbaya yale.
Ana kama akwambia labda mwache ingia katika shirka.
Akaniambia baba, mimi sitaki yule mtoto, ile mke wako bwana, mwache bwana, mtupilie mbali. Mimi naangalia hakuna sababu yoyote pale, naona kama mama aniletea fikra mbaya, lakini nitamtii na nitampa nafasi yake.
Na je, utamwacha bibi yako?
Ndo wallahi bila sababu siwezi, sababu kuna kitu kitanichuma mimi niache mke wangu. Mke mimi nampenda, kanipenda, tunazaa, hatukuzaa tulizaa, muhimu ni mke wangu. Hana kosa kwa mama wala kwa baba wala kwa fulani. Sasa wewe vile unizaa tu mimi, uniambie achana na ule mke, si nitakuuliza mama, sawa mama alifanya nini? Ah, sitaki tu. Pale naona sasa tutatafuta wenyewe juu yetu watu za mimi na mama na ule mke wangu, sababu sione kosa yake. Na wewe mama ukanipa kosa mke wangu afanya tanafisi nafsu siku ile ile mimi nitamwacha. Lakini kama hujaniambia siwezi nikamwacha. Maadamu wewe ndo mama ulinizaa. Tutaingilia masheikh, sijui wenyewe kalima ya juu, watizame sasa mama namna gani na mtoto wako au mke wako sitaki. Kwa nini? Oh, hapana basi sitaki. Na pale ndazali sasa mama wewe wache basi wewe wakae tu, sababu hakuna sababu.
Ah, kweli kabisa.
Ndio hivyo.
Lakini hapa siku hizi vijana wengi, yaani mtu kijana kama hana elimu kama hii, wanaambia na mama zao yani mwache huyu mtu, na wanamwacha bila kuuliza kwa nini. Yani inafanyika mara nyingi pia nyumbani kama nakotoka ninapoishi, yani unataka sikia kijana ameoa mdogo, mama mkwe hampendi ile mtoto, labda anamwambia kijana wangu mwache mke wako. Anamwacha ilhali yani sasa ni kuheshimu mzazi wako ni kumsikiza, lakini si katika yani mpaka mambo uyafatilizie kimpango.
Kifasi nao.
Naam. Sasa kama
Na ile inakuwa vile sababu kufuatana na mtu kama haujijui. Mimi leo na mke wangu, wewe mama kivyako na mimi kivyangu, wewe ndo kanizaa. Mimi na mke wangu kivyetu. Lakini kama mimi sijijue mimi ni nani, tamfuata mama. Mke wangu maskini hana lolote, lakini nitamwacha kufuatana mama anasema la. Maana mimi sijijue na ndio nakubaliana na mama. Lakini wakati mimi najijua nitaenda hatua kwa hatua mpaka nifike fasi yenye mama yuko na ni hivi mama, basi samahani mama, nachukua muda mrefu sikumwacha, sikuwa najua basi hewa tamtupa mbali. Lakini kama si vile la, siwezi.
Yani kando na kumtii, njia gani ambayo unaweza kuonyesha ni heshima kwa wazazi wako?
No. Heshima ya kuonyesha kwa wazazi. Yaani heshima kwa wazazi ndio kama hivi tunazungumzia.
Ni kuwa una utii, mtii baba na mama, usikie mambo yao mahma kana, ndio kutii, yani kuheshimu.
Je, wala yani ile kumuonesha mapenzi ya ziada, yani haya hii si hayazidishi ile heshima, ama basi ukimtii tu anasikia burudani. Yani kama uko na watoto wako labda wakikutii, basi hiyo heshima ishakamilika.
Na kweli kuna ziada, yani ni sawa vile mtu unatia vinzari ndani tena mchuzi kisha unatoka harufu nyingine. Leo mama unamwambia mama, mimi nakupenda mama, unakwenda unambusu sijui nini sijui nini. Kweli anakuwa mama na wewe ni bwana, juu kuonesha kweli mtoto wangu ana mapenzi na mimi. Si mapenzi ile kama ile, ni mapenzi ya umama na ubaba na utoto. Lakini ukazidishia tena zaidi ya pale, nadhani mama atazidi tena kukupenda ziada kushindia hapo. Sasa vile namna gani? Leo nakwenda mama, nini nini nakuuma? Usijue, baba hakuna kitu. Mama nifikiria fulani. Maana unaona mama anajihisi kama kweli naishi. Huko watoto wenyewe hawatizamii nani wazazi wao. Lakini mama ni nini? Unamshika sijui mama nikulete, lala sitaki kitu baba. Mama unambusu sijui. Nadhani ile juu unaona ile mambo nazungumzia iko na pishana na watu. Haiko fasi yote ndio kila mtu ana ile mila ya kusema unakaa na mama, unamdekesha mama, sijue umbebe mama. Mimi mama yangu mimi napasha ni mama kuja nikubebe. Lakini wewe nitamwambia mama nimbebe sababu nini?
Mbebe mamako umwambie.
Nimuridhishe. Ajue kweli huyu mtoto wangu ananitii na ananipenda. Lakini kuna watu wengine hawana hiyo. Mama toka huko. Anakwenda. Kisha mama
Ni mila ama ni mila ama ni sioni kama kuna mila ambayo inaweza kusema kwamba mama usimpeleke karibu.
hakuna mila. Hakuna mila, ni tabia tu, yani watu wanajifunza.
Ni tabia ambayo tunajifunza.
Naam.
Na je, ni jinsi gani unaweza kaonyesha yani heshima kwa rafiki yako?
Naam. Namna gani?
Unaweza kuonyesha heshima kwa rafiki yako, yani kwa rafiki yako ni kumheshimu. Unaona njia gani inaweza kufanyika?
Wallahi kwa sababu ile rafiki yangu mimi napasha nikaonesha heshima yangu kwake. Ya kwanza ajiheshimu mwenyewe. Tunarudia vile tulizungumzia mwanzo. Kama ndugu rafiki yangu yule kajiheshimu, na mimi vile nitafanya namna gani nimuoneshe heshima yangu kwake yeye. Kivipi? Takuwa mwenye kunyenyekea kwa kila wakati, kwa ombi lake au kwa masemi yake. Sababu mimi namwambia vile na yeye ananiambia, kama tunasikilizana. Pale niko na haki ya kumheshimu kadiri ile nitaweza. Na yeye mpaka ahisi asa kweli jama rafiki yangu kweli kanipenda.
Heshimu yani. Akisema kitu unamsikiliza yani.
Basi na yani na unafuatilia njia sababu unaona kweli yeye anajiheshimu, maana yake na mimi vile nijiheshimu, tunasikilizana na tunaheshimiana. Basi ile inakuwa
Sheikh Idris, katika hiyo nukta ya kwamba kumheshimu rafiki yako, je, hapo nyumbani unamheshimu mzazi wako, na je rafiki yako jinsi gani ambayo unamheshimu? Tukirejea mara ya pili tunaongelea kwa upana na kwa ziada. Usiende mbali, New Africa TV, kioo cha jamii.